Guys, umeona pale ukiambiwa kazi za Marekani full time ni dola ngapi? 35 mpaka dola 50 kwa lisaa. Mke wako wewe mwenyewe unachagua. Sisemi kama watu wa maskini wabaya au watajiri ndo wazuri au matajiri wabaya maskini wazuri, sisemi chochote. Nasema wewe at the end of the day, kama kijana, kama mtu ambaye unatafuta, kama hujaoa, unaangalia video yangu hujaoa, wewe mwenyewe ndo maisha yako unachagua uishi, umuoe nani, uishi na nani. Umeona, unachagua umuoe mzungu, umuoe Mwarabu, umuoe Mswahili, umuoe wewe, asikupangie. Welcome to Alabama, guys. Tupo Alabama, tumefika south of America, of USA. Maana akisema south, so south of Africa au south of America is south of USA. Na hata tuingia hapo kwenye hiyo store inaitwa Buc-ee's. Na hizi store ubaya wake uzuri wake, kuna store ambazo zipo upande wa West Coast wa Marekani na kuna store ambazo zipo upande wa South wa Marekani, huwezi kuzikuta West Coast of Marekani. Nikizungumza hivyo, store kama Buc-ee's haipo California, huwezi kuipata upande wa East West, mashariki, magharibi, magharibi mwa USA. Kwa hiyo wacha tukaangalie na nini ndani yake. Wow, look at the outside environment. Buc-ee's, tukaangalie bwana. Safari imekuwa ndefu, lakini safari imekuwa very enjoyable kusema kweli. Imekuwa very very enjoyable. Umeona kama hivyo unakuta watu tofauti, wengine wakarimu, kama watu wa South ni wakarimu sana. Safari imekuwa very very enjoyable. Let's go. Wow. Wow. Huh. Wow. This place is amazing. Umeona ama store. Hii ni South bwana, Buc-ee's. Hii store hauwezi kuikuta California. Hii store ipo hapa Alabama. Wow. Look. Natakiwa Tanzania na sisi tu design mafulana yetu tunauza hizi pesa, hii pesa hii. Patikana mtu kijana mmoja na design hizi hapa anauza. Hizo pesa bwana. Watu wanapenda sana kuvaa uzalendo. Kwa mfano ukiwa na bendera ya Tanzania hapa, ni uzalendo fulani umeuvaa kwenye jacket, si bendera ya Marekani. Wow. That's so nice. This is well defended. Wow. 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 Humu ni nguo. Wow, vitu vingi wanauza humu. Wow. Tuangalie, mtu jaribu kuangalia bei za nguo, maana tuangalie tupime nguo ningekuwa nanunua California na nguo hapa. Sijui nitafute nguo moja. Tuangalie price tag. Holy God, this is $34. This is too much expensive. Yeah. Hii nguo sijui kwa sababu ya hii store, lakini nguo hata California yenyewe hiyo ni expensive. Sijui niangalie hapa kwa wanaume, maana zile ilikuwa wanawake $20, $25. Still ni expensive. Sijui ni kwa sababu ni nguo, sijajua bado kwa nguo, sijajua ni store, pengine ni store hii. Umeona, kwa sababu vitu vingi vingi ni virahisi, lakini kwa store hii naona vitu vibei. Man, damu kunanukia vizuri hapa. Wow. Umeona store, wow, I like this, the idea ya kuweka kama gari la kizamani hapa. Wanauza toys. Wow. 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 Amazing. Hizi kwa ajili sana ya mbwa. Kama unamrushia mbwa kitenesi, fuata. Wow.
Sijapenda hii store kwa sababu umeona nguo bei ngumu, expensive sana. Ah, nice. Ila nimeipenda store ilivyodesigniwa. The smell.
Yeah, smell.
Smells very good.
Like a cake.
Yeah, smells amazing. Ah. Na hii ndo uzuri wa kutembea na gari, kwa sababu unakuta unaingia kwenye mastore tofauti tofauti, unajaribu vyakula tofauti tofauti. Kama jana nilienda the store ya South, nimekula chakula cha Kisouth, wali na maharage ya Kisouth, South of USA, umeona? Yaani hivyo ndio uzuri wa kutembea na gari, kwa sababu unaingia miji tofauti tofauti. Angalia kama hapa tumestop Alabama, tumeingia store, angalia hizi store, unakuta vitu. Wow, the food. The food is amazing. Vyakula. Ah, my bad. I'm sorry. Wow. South bwana, vyakula sasa nyama. Ghost pepper. Hot and spicy. Oh. Ah, vyakula sivielewi sasa. Hapa cherry maple, lemon, teriyaki. Kuna chura humo. Mara mwisho nilikutana chura Mississippi. Mississippi ilikuwa Louisiana, I think. Nilikutana na chura bwana, anauza chura Louisiana. Wow. God. It's nice. Nyeshe soda aina tofauti tofauti Marekani. Mke wangu alivyokuja flavor tofauti tofauti. Umeona hizi zote ni soda. Mke wangu alivyokuja Tanzania nilikuwa simuelewa anavyosema sisi hatuna flavor nyingi. Na mimi nilipokuwa tuko Tanzania nilikuwa najiona kama Tanzania tuna flavor kibao za soda na vinywaji na nini. Lakini nilipokuja Marekani nikaja kugundua kumbe sisi kwenye masuala ya vinywaji tunazunguka pale pale kwenye embe, juisi ya embe, juisi ya passion, juisi ya sijui ya nanasi, tunazunguka hapo hapo. Umeona? Lakini hatuna flavor nyingi za vinywaji. Angalia hizi ni ice, kule ni soda, pale ni coffee. Kwa hiyo kuna aina nyingi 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 za vinywaji. Sisi vinywaji nazungumzii pombe, nazungumza vinywaji vya kawaida. Angalia vinywaji. Marekani ni moja ya nchi, sijajua nchi zingine, lakini nazungumzia Marekani kwa sababu ndo naishi kwa sasa hivi. Ni nchi moja ina vinywaji vingi vingi vingi. Kama unataka namba exactly ya vinywaji, unaweza ukaingia Google uangalie vinywaji vinavyouzwa Marekani ambavyo non alcoholic vya kawaida ni vingi sana. Yaani wewe mwenyewe tunachagua upende kinywaji gani. Kuna smoothie za aina nyingi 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 sana. Tamani sisi Tanzania kuna smoothie fulani tunatamani na sisi Tanzania tungeweza kuwa tunatengeneza na kuuza. Umeona vinywaji ni vingi sana Marekani. Vingi sana sana. You can imagine. Umeona? Nchi kuhusiana na vinywaji tu, umelala. Hizi zote hizi ni bia, sijui pombe, sijui ni nini. Might be not. Blueberry. I don't know what is this. Okay, alcohol. Sababu ina asilimia 13 ya alcohol. Okay, hivi ni pombe. Kwa watu wanakunywa kwa mnyeso, hizi zote ni pombe. Lakini nilikuwa nataka nikwambie bwana, Marekani. Nilikuwa namuona mke wangu analalamika, bwana kila siku kunywa Fanta tu, kila siku Fanta. Kaelewa, lakini kumbe alikuwa na missing out vinywaji vingi sana kwenye nchi. This all drinks. This all drinks, man. These all drinks. All of these are drinks. Hiyo ndo Marekani kwa kweli. Guys, umeona pale? Ukiambiwa kazi za Marekani full time ni dola ngapi? 35 mpaka dola 50 kwa lisaa. Kwa utaona pale. Kwa hiyo guys, Marekani karibuni, kazi zipo za kutosha, nategemea na state gani. Kama unaishi kama Alabama alafu unapata kazi hapa kwenye hii store unalipwa dola 35 mpaka 50.
It's not bad for Alabama at all. It's very good.
Alafu mafuta ni dola ngapi? Dola 2.65.
You get $2 if you work overnight.
Yeah, okay.
Really space
Plus $2 hours for overnight. Ukifanya kazi usiku. Najua kuna watu wanatoka Tanzania tuna njaa na pesa.
So 18 plus 2.
Kuna watu wanakwambia Marekani hamna pesa. Nashangaa. Watu ambao wanakwambia Marekani hamna pesa ni viwili. Wanaweza kukwambia hivyo kwa sababu ya reason mbili.
So people are happy here.
Cha kwanza pengine alifika hapa alikuwa hana pepa rasmi za kumweka hapa kama legal residence. Mara nyingi wanakuwa ni illegal. Kwa hiyo ukishakuwa illegal Marekani inakuwa ngumu sana kuishi maisha ya kusema utapata pesa au utaishi vizuri. Utakuwa unaishi chini ya kapeti mpaka lini? Maisha yatakuwa magumu. Lakini ukiwa hapa illegal, I mean ukiwa hapa legal, na pia utaishi vizuri tu. Utaishi vizuri, utatafuta kazi ambayo inaeleweka. Umeona, kama kazi yako ipendi, kama mimi sikuipenda kazi yangu ya mwanzo, unatafuta kazi nyingine mpaka utapata kazi ambayo unaikubali. Cha pili, watu wengi wanakuambia pesa haipo Marekani na wanaamua kurudi Afrika. Sometimes ni kwa sababu bills wanazoishi, wanazolipa, state wanazoishi, labda anaishi Seattle. Ukiishi Seattle, Washington, ndugu yangu, lazima maisha yawe magumu. Unaishi California. Mimi California nimeishi pale karibu mwaka mzima. Lakini nakwambia sasa hivi tangu nimekuja hapa kutembea tu kufika hapa Southern of America, sitaki kurudi tena California, labda kutembea. California bwana, everything is too much. Everything is too much, man. Mafuta karibu galoni moja ya mafuta ni dola karibu 6. Alafu unakuja huku South galoni moja ya mafuta ni dola 2. Umeona hilo gepo? Umeona? Vyakula bei rahisi. Imagine unalipa pesa ile dola 35 mpaka 50, alafu okay, I'll be waiting outside. Umeona? Imagine unalipwa pesa ile, unalipwa pesa dola 35 mpaka dola 50, alafu unaishi katika mazingira ya Southern America huku vitu ni bei rahisi. Lazima uione pesa ipo bwana. Sikwambie mtu kwa Marekani hamna pesa. Inategemea kazi unafanya kazi gani, unategemea unalipwa shilingi ngapi, unategemea state unayoishi ni state gani. That's it. Wow. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia watu ondokeni hizo state za kubwa kubwa. Watu wanakimbilia state kubwa kubwa ambazo waone magorofa lakini hamna pesa. Angalia, kuna warehouse and grocery unalipwa dola 18 mpaka 20, cashier gift, yani unafanya kazi restroom and crew unalipwa dola 20, unafanya kazi food service unalipwa dola 21, team lead unalipwa dola 20 mpaka 23, department manager unalipwa dola 25. Na hizi kazi zote hizi Mtanzania, Mbongo, mtu yoyote anaweza akapata hata department manager. Hizi zote unaweza ukazipata kirahisi sana. Ni experience tu ya kufanya kazi Marekani kwa muda fulani. Unaweza ukawa department manager, unaweza ukawa assistant manager, au unaweza ukatafuta shule kidogo, ukaingia online shule, ukaongeza ujuzi wako, ukalipwa.
And they pay you weekly. You don't have to wait every 2 weeks.
And they pay, yeah, wow. Wow. Sijui kwa nini mnakaa New York jamani watu. Mnang'ang'ania New York kufanya nini wakati kuna miji ambayo kila kitu ni bei cheap, alafu unalipwa pesa zote hizi. Hizi pesa zote. Alafu mtu anakuambia Marekani hamna pesa. Unategemea wewe umeenda state gani? Mnakaa New York huko Seattle, lazima muone hamna pesa Marekani. Unalipwa kwa wiki. Bongo tungekuwa tunasubiri mpaka mwezi mzima, hapo katikati ya mwezi madeni yamerundikana mpaka umechoka. Lakini angalia hizo pesa unalipwa. Umeona? Pesa unayolipwa ni nyingi, alafu maisha unayoishi ni rahisi sana. Nataka niangalie hapo kuna nikuonyeshe mafuta. Hii ni Shell hapa. Nataka kuangalia kama kuna wameweka mafuta anauza shilingi ngapi.
This is where they store all
Sioni bango. Ningekuonyesha bango la mafuta anauza shilingi ngapi? Dola 2, alafu unalipwa pesa yote ile.
the they have this?
Alafu nang'ang'ania kuishi.
This is where they store all the ice.
Wow.
So it's $1 for a small and $1.99 for a large.
Oh, you can buy from here.
Yep.
But nobody's watching, right? I mean, you can take it and run away?
We always do everything based on truth around here.
I don't know. Alright guys, wanauza mabarafu wanaonyesha hapo, lakini nashangaa hamna mtu anayeangalia, ni amewekwa mafriji nje, alafu pia haina hata lock. Kwa hiyo kama mtu ingekuwa kibongo bongo watu washaiba yale mabarafu, lakini kwa huku watu wanachukua friji, wanachukua barafu, anaenda ndani, anaenda kulipa ndani. Yaani watu huko wamestaarabika sana. Bongo hatuwezi kufanya mambo hayo. Mtu ameweka friji anauza mabarafu ameleka nje na hajalifunga. Bongo ingekuwa shaiba yale mabarafu na washaondoka. Mabarafu, imagine mabarafu, watu wangekuwa shaiba. Kwa hiyo turudi kwenye topic yangu, imagine guys.
Angalieni state gani za kuishi ndugu zangu. Sio kila state kutakuwa kuna pesa. Kuna state zingine unaambiwa kuna pesa lakini maisha unayoishi ni expensive. Lakini unakuja state huko unalipa dola 35 mpaka dola 50. Kwa dola 35 mpaka dola 50 alafu unaishi maisha haya ndugu yangu, rent rahisi, kila kitu rahisi. Lazima ukirudi nyumbani lazima urudi milionea kwa pesa ya Kitanzania. Lazima uwe milionea kwa pesa ya Kitanzania au ya Kikenya. Lazima uwe milionea ndugu yangu. Karibuni Marekani ndugu yangu. Huh?
Big sign.
Oh, the big sign. The Beach Express.
Yep, that's the beach.
Wow. Welcome to South of USA, man. I love this place already. I love this place. Unirudishi mimi California kusema kweli. California. Unaambiwa watu nakulipa sijui dola 20 kwa lisaa, alafu mwisho wa siku mafuta dola 6. Sijui bills dola hizi. Kila kitu kinachokuja kinakuumiza akili kusema kweli. Ukiangalia mwisho wa mwezi una save, unaenda kusave hata ukisave dola 100 ushukuru, ukisave dola 200 ushukuru. Ah, maisha gani? Tukaamua tuingie jeshini angalau, lakini bado ukiingia jeshini pia angalia, chagua kama watakupa option ya kuchagua your first duty station, chagua state za South, kwa sababu state za South utakuwa una uwezo wa kusave pesa nyingi sana, kwa sababu utatumia mafuta pesa kubwa, bills yani maisha yako yatakuwa afueni sana. Alright guys, let's keep going man, kwa sababu tunaendelea na safari.
Welcome to Florida.
Welcome to Florida. Wow, tumeingia state nyingine tena. Haya ndo mambo uyaoni ukienda na ndege. Kila siku nawaambia haya mambo, kuziona state tofauti tofauti na watu wanaishije, wanalipa shilingi ngapi, uzioni ukiwa unaenda na ndege. Safari ni ndefu ya inachosha ya, lakini una enjoy. Una enjoy. Lakini kama mfuko wako upo vizuri pia sikushauri, kwa sababu mafuta utatumia pesa ya mafuta kila baada ya miles kadhaa utajaza mafuta tena, utajaza mafuta. Hiyo ndo kukaa hoteli, vitu kama hivyo. Lakini other than that una enjoy. Look. Umeona? Alikwambia American Dream I exist anymore, alikwambia American Dream imekufa, amekudanganya. Lakini ukija upande wa South of USA, my man, American Dream is still in exist. American Dreams still ina exist huku South of America. Wow. Welcome to Florida. Hiyo ndo Florida anapoishi Messi, Lionel Messi. Anapoishi Lionel Messi. Lakini Messi anaishi Miami, si hatujafika Miami bwana. Lakini ni Florida. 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 Wow, this area is amazing. Wow. Unajua USA hata ukikaa kwenye foleni choki sana kwa sababu mazingira ya kuzunguka kama hivi yanapendeza. Wow.
How do you like it?
I love it so far. It's so beautiful.
These are all like condos.
Oh, look. Guys, na share na nyinyi view. Siwi mchoyo bwana. Ningeamua kuwa mchoyo ningeishi maisha yangu tu Marekani. Unajua kuna watu wanakuja Marekani wanaishi maisha yao. Hawataki usumbufu, hawataki watu kucomment, kuwa comment maisha yao, kuwauliza, kuwa discuss kwa nini. Hawataki kushare knowledge, hawataki kushare vitu walivyojifunza, hawataki kushare jinsi gani unaweza kufanikiwa nchi za watu, hawataki kushare jinsi gani unaweza kufanya kazi na kupata pesa, hawataki kushare jinsi gani unaweza kufikia Marekani, hawataki kushare chochote kile. Umeona, wao wanaingia Bongo kama siku akisema anakuja kutembea Bongo, anaingia Bongo, anaondoka. Hana habari, hana story na watu wa Bongo, hana story na mtu yoyote. Lakini sisi wengine hatuna roho hizo bwana. Sisi tunapenda kushare vitu ambavyo Mungu ametubariki, ametubariki kuviona. Sio pesa, angalau hata kuona view, angalia hizi view. Angalia hizi view. Kwa hiyo hata view angalau basi ni share na ndugu zangu, uone kweli Bongo Tunatakiwa tupige hatua nyingi sana kufika katika level hizi. Una nyasi hapo pembeni za barabarani, una barabara clean kabisa. So barabara imejaa matakataka na uchafu, mifuko ya rambo, sijui ice cream, unakuwa razors, viwembe, sijui glasi za chupa.
Razors.
Unataka barabara imekuwa hivyo. Yaani kama unaweza kusikiliza hii barabara, watu wanakuwa wanaramba kuisafisha, wanailamba na ulimi. It's like they clean with their tongues. Unaona?
So usually, people that are in jail, we do make them clean up the roads.
Unaona? Sometimes they do that in Tanzania, but I don't know if that country is get clean at all. That's my issue, man. I have questions sometimes, like I don't know if we clean our country. I mean, Tanzania nilikuwa nasema hapa kwa Kiingereza, nilikuwa naambia mke wangu nataka nimfurahishe kidogo na yeye acheke, sababu nikiongea Kiswahili haelewi. Tanzania sisemi kama Tanzania tuna utaratibu wa kuokota takataka na kusafisha barabara, lakini kuna muda mwingine najiulizaga, nilikuwa nawaambia najiulizaga sijui kama nchi yetu inasafishwa. Yaani unaona kabisa watu wanasafisha, wanafagia barabara, lakini baada ya kumaliza kusafisha inaonekana kama haijasafishwa. Sijui sawa sawa unasafisha nini? Sawa sawa unapiga deki kwenye bahari. Yaani unapiga deki lakini bahari ipo hivi. Ndio Tanzania, Dar es Salaam. Tunaona watu wameajiriwa kusafisha barabara, lakini barabara ipo vile vile, matakataka manini. Kuna wengine wanajisaidia pembezoni mwa barabara, watu wanaacha mavi. Umeona, yani sagla bagla ukiingia ile nchi. Umeona? Alafu unakuta nchi hii sijui hata kama wanasafisha, uone hata watu wanasafisha, lakini kila wakati ukija kuangalia barabara zao uone watu wanasafisha. Mara moja moja unaweza kuona watu wanasafisha, wana nini, wanapita na vigari fulani vya kusafisha. Umeona, lakini nchi bado na stay clean kama hivi ni kwa sababu wanatunza mazingira. Kuna sehemu ambazo ni chafu kwa sababu ya homeless. Siwezi kuambia Marekani ni the most cleanest country in the world. Siwezi kuambia, that's a lie, that's not true. That's not a truth, but they try their best. Umeona, utaona kwa sababu kuna sehemu zingine unaweza kukuta kuna homeless. Umeona, kwa hiyo homeless sometimes they don't care, wanatupa takataka.
Helicopter. Look. Look.
Oh, helicopter right there. Wow. Wow, that's so, and I saw two of them.
Yeah, I did too.
Wow. This is amazing. That's my Florida for you. Alafu na kama nawaambia, angalia mafuta. Napenda taa zao. Wow, so beautiful. Wow. Huh?
In 1,000 feet, turn left onto John Avenue.
Tunaonyesha hivi kwa sababu tunataka tutie hasira ndugu zetu wa Tanzania, serikali zetu, na sisi tukipata hizi pesa za mikopo, za misaada, za nini, tukipata pesa zetu za kuuza gold, dhahabu, vyote resource tunazo, tutengeneze nchi zetu na sisi ziwe katika maendeleo ya namna hii.
Look at these homes.
Look at this house, man. Tunashindwa nini kutengeneza mazingira yakawa namna hii jamani? Mimi naamini 100%, nakwambia mimi, haki ya Mungu nakwambia, naamini 100% Tanzania tunaweza kusafisha nchi yetu na zikaonekana vizuri.
It said they're 1.75 million.
1.7 million for this house?
Yeah.
Wow, that's insane, man. Wow. That's a lot of money.
Almost 3 billion Tanzania shillings.
Hii inauzwa, hii nyumba inauzwa kwa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4 tuseme za Kitanzania. Hii nyumba inauzwa za Kitanzania, Tanzania shilling. Lakini 1.7 million dollars. That's a lot of money, man. Ndio narudi kwenye topic yangu, nasema Tanzania tunaweza. Kama Rwanda nchi yao haipo kama Marekani kusema kweli. Rwanda huwezi ukaicompare na Marekani, lakini Rwanda ukiangalia ni nchi moja ipo safi, imepangika, imepangiliwa, nyumba, barabara zipo vizuri. Kwa hiyo naamini hata sisi angalau hata mji mmoja tuseme Tanzania kubwa, angalau Dar es Salaam iwe katika vigezo ambavyo vya standard, mtu anasema nipo kwenye mji mkubwa. Angalia this is amazing, man.
Wow.
This is like unimaginable.
Wow.
Wow, angalia pale una bichi, bahari,
Wow.
una bahari kule, una hizi apartment, sijui ni apartment ni hotel. I don't know if this apartment or hotel.
These are apartments.
Yeah, angalia una kodi ya apartment hapo, unaishi hapa. Unasema I'm living Florida. Oh, God damn it. God. Hey. Oh man. I'm living Florida. Angalia watu wana enjoy maisha. Wow.
Look at the cool car they get to drive.
Wow.
Right there.
Alafu kule kuna beach.
This car. Look.
Oh wow, that was
Mm-hmm. They're everywhere.
wow.
I like this one.
This location is beautiful. Angalau Masaki na sisi tuna Masaki, si ndio ipo karibu na beach pale. Tengeneze Masaki angalau hiyo inaongezeka ubora. Angalau this house. I'm pretty sure this house is like $1 million. Million of dollars. I'm not even doubting. Umeona?
I like this one.
Alafu angalia wa matajiri wanaoishi nyumba, nguo zao wanavyovaa. Kawaida tu wazungu. Hao wote wanaokaa hapa ni matajiri, mabilionea pengine au mamilionea. Lakini wanavyovaa, sijui utawaona tu. Wanaotembea tembea humu kwenye sidewalk, hao wengine ni matajiri wa kizungu hao. Lakini wanavyovaa.
2 to 7 bedrooms? Who needs 7?
Wow. Wow, this is a mansion. Like, oh, this is like apartments. Wow, look. Look. Wow, unbelievable. Can't believe that this place like this exists.
Yeah, this is called Scenic Highway 98.
Wow.
Wow.
Wow. Na barabara safi. Tafikiri watu hawapo, wameacha hiyo mji. It's like the way I was saying Swahili, the way this city or street looks like nobody's living because it's so clean. Like, can't believe people are living in this street.
Mm-hmm.
Super clean.
Yeah.
Umeona? Yani hii mitaa inaonekana, yani unaweza ukasema kuna watu wanaishi kweli, sababu mbona siona hata takataka, hata ganda la sigara jamani. Au lakini unaona watu wanaishi wanatembea kama hivyo, eh? Lakini hawa watu hawatupi hata chupa ya maji. Watu wana dustbin kila sehemu. Umeona hizi hapa hizi. Hizi hapo. You can see. So amazing. Tesla. Hi Tesla.
I got Tesla's up here.
Umeona? Wow. Hii sehemu ndugu yangu kuna joto, lakini unajua sehemu Dar es Salaam nao kuna joto. Lakini joto la Dar es Salaam naona kama ni joto la Saudi kwa sababu pesa hamna. Pesa walikuwa nazo wanazo, walikuwa hawana hawana. Lakini sehemu kama hii hata kama wow, look at that man. Hii sehemu hata kama huna pesa kuishi tu hapa, hata kama ni joto, hata joto lenyewe ulihisi kwa sababu angalia pesa hii sehemu ilivyotulia ilivyopendeza.
It's right there.
Joto ulihisi hapa, joto ni degree karibu 90 sasa hivi hapa nje. Karibu degree 90, lakini ni joto hata ulihisi kwa sababu haya mazingira unbelievable man. Angalia. Kuna mtu alicomment anasema kama USA ni nzuri hivyo, je, mbinguni itakuwaje? Tuombe Mungu tuende mbinguni kama umekosa kuishi sehemu kama hizi kuangalia mazingira. Tuombe Mungu tuende mbinguni ndugu yangu. Hii sehemu ni nzuri sasa. It's like wow. Man, you lose all the word to say.
Mm-hmm. You're just speechless.
You become speechless as I said. Yeah, exactly. Unashindwa kuongea useme nini tena? Yaani mimi hapa nashindwa kuongea niseme nini kama huu. Wow. Look at those mansions.
Wow. Wow.
Wow. Wow, Florida. Wow. Jamani, hizi ndo uzuri wanaonyesha hapa Mshana the Blacksmith nawaonyesha state kama unataka kuja kutembea Marekani, state gani za kutembea? Sehemu gani za kutembea, michongo gani, sehemu gani za kupiga kazi, kutengeneza pesa. Wow. Look. Watu wana enjoy kule beach.
What a safe neighborhood. Like the whole thing.
Jamani, subiri, I'll give you a moment of silence. Just enjoy the beauty.
Look at that.
Enjoy maisha hapa duniani sasa. Kuna wengine sisi kama tunakuwa tunasindikiza sijui maisha haya. Wow.
Oh shoot. It's a private beach. Only certain people can go down there.
Wow. Kumbe hii beach naambiwa ni private beach. Imeandikwa, kuna kibango kimesema hii beach, umeona milango hapo, milango hiyo. Ni watu pekee maalum ambao wanaishi sehemu hizi, au watu matajiri ndio wanaingia beach kama hizo. Sio kila mtu unaingia hapo na ukaache mavi yako ukakojoe kwenye beach. Wanataka watu maalum. Umeona beach isichafuke, familia za watu ambao wana vifedha. Kwa hiyo kama ukipata bahati ukaingia beach kama hizo, utajiokotea dodo mwanangu, toto la kitajiri. Ukiingia beach kama hizo unajiokotea toto la kitajiri, unaishi maisha mazuri. Umeona? Lakini sasa ndio hivyo, mwenzangu, na wewe mtoto wa Mbagala uruhusiwi hapo. Umeona? Labda uje kuwavizia huku pembeni pembezoni, kama watu unatafuta, umefika Marekani unatafuta mke, unatafuta mchumba. Umeona? Hizo ndio sehemu za kuja kutembea kutafuta wachumba. Sio unataka kutafuta wachumba sehemu ambazo zieleweki eleweki, wa Mexico wamejaa huko. Wow, look at that man. Njoo utafute wachumba sehemu kama hizi. Usiishi maisha ya stress. Wow. Na sio Marekani tu, hata Tanzania hapo. Nenda katafuta wachumba, mpenzi wa kike, wa kiume, nenda katafuta wapenzi Masaki huko, Mlimani City. Unaenda kutafuta mpenzi wako, unaenda kumtafuta wapi? Mbagala huko. Sisemi kama Mbagala hamna watoto wazuri, wapo. Sisemi kama Mbagala hamna watoto wa nini. Unaweza kumpata mke wako hapo Mbagala vizuri tu. Lakini kila at the end of the day unachagua uishi maisha gani wewe mwenyewe. Wewe ndio binafsi unachagua mke wangu awe ametoka katika familia fulani. Umeona, sio mbaya. Kwa sisi wa dini wa Kiislamu, sisi tunaambiwa tunaruhusiwa kuchagua kabila, kuchagua dini, kuchagua hata nini familia kama ya kitajiri, ya kimaskini. Wewe mwenyewe unachagua unaishi maisha gani na mke wako. Wewe mwenyewe unachagua. Sisemi kama watu wa maskini wabaya au watajiri ndio wazuri au matajiri wabaya maskini wazuri, sisemi chochote. Nasema wewe at the end of the day kama kijana, kama mtu ambaye unatafuta, kama hujaoa, unaangalia video yangu hujaoa, wewe mwenyewe ndo maisha yako unachagua uishi, umuoe nani, uishi na nani. Umeona, unachagua umuoe mzungu, umuoe Mwarabu, umuoe Mswahili, umuoe wewe. Asikupangie mtu maisha haya karne ya 21. Sio baba yako, sio mama yako, sio mjomba, sio nani. Wewe unachagua. Kama unataka mtoto wa kitajiri maisha yako, unasema nataka nimuoe mtoto wa kitajiri siku moja. Hizi ndio sehemu za kuja. Umeona? It's up to you at the end of the day. Unaweza ukamuoa maskini na maisha uka enjoy maisha tu, ukatafuta. Wow.
Look at the trees, the palm trees on both sides.
Wow.
Look at this home. You can look.
This is unbelievable. Siamini kama naendesha katika mazingira kusema kweli. Angalia hizi barabara guys. Guys. Angalia hizi barabara. Eh? Guys. Guys, heke. Heke. Wow. Like super wow. Wow. American dream still exists. Wow. Ukiishi LA huko Los Angeles, utaona yeah, American dream doesn't exist in Los Angeles anymore.
Los Angeles.
Just get out of LA, get out of Seattle, get out of New York. Come place like this, man. American dream still not exist huko. Nakimbilia LA. Jua limejaa na wavuta bangi na wa nini wa mateja wamejaa LA sasa hivi. Kwa sababu LA ilikuwa nzuri miaka 80. At the 90s or 80s LA was nice. Now LA is a trash. It's just trash. Angalia, hizi ndio sehemu za kuja. LA miaka ya 80, 90 LA ilikuwa nzuri. Umeona New York miaka hiyo New York ilikuwa nzuri, lakini sasa hivi New York sijui Seattle hamna hiyo hiyo, siende huko. Huko unaenda kukimbilia mateja tu. Sasa hivi wamejaa mateja, wamejaa watu ambao illegal immigrant wa kutosha, ambao umeona homeless ndio wamejaa. Wewe ukitaka maisha sasa hivi kimbia sehemu ambazo watu wengi hawakai kama Marekani. Umeona? Wow, this is unbelievable. This is a hotel, I think. And it's probably 5-star hotel. If there was a 6-star hotel, I'll just give this.
Apartment. It's an apartment.
It's an apartment?
Yeah.
What the F? Man, that's an apartment, guys. Kumbe ile ni apartment bwana, sio hata hotel. Kuna Watu wanaishi hapo, hizo nyumba za watu. Hapa sijaona nyumba ya mabati ya nini sijui. Mabati ya Simba. Yo.
See how he gets around?
Wow. Yeah, let's just enjoy, guy.
I can't believe it.
Angalia hizi. Hivi hata sisi Ununio pale Bisha, Ununio Tegeta, tungetengeneza hapa bahari, kule bahari, afu huku tunatengeneza majumba kama hivi. Mbona ingekuwa idea nzuri sana. Eh? Ingekuwa idea moja nzuri sana. Yaani unakuwa na ungepata watu wengi wanakimbilia kuishi Tanzania kwa sababu kwa serikali au watu wanawekeza pembezoni mwa bahari, wanajenga majumba kama hivi pembezoni mwa bahari. Kuna watu wangekuja, matajiri madoni kutoka nchi tofauti tofauti wangeingia Tanzania. Lakini sasa mtu akiingia Tanzania akiangalia, nchi yenyewe bado hii. Anaenda kuwekeza Kenya, anaenda kuwekeza Rwanda. Umeona? Wow. Matajiri hawataki kuishi kwa usumbufu. Matajiri wanataka waone sehemu ambayo ishawekezwa aje aweke na yeye pesa zake juu. Umeona? Ndio maana unaambiwa alonacho anaongezewa. Wewe kama huna huna, lakini ukiwa nacho unaongezewa. Kwa hiyo tengeneza nchi yako ionekane safi, imetulia. Hata mtu akisema anakuja kuwekeza anaona kabisa siendi kuwekeza nikapigwa. Kwa sababu mtu akiingia Marekani, akiingia Tanzania anataka kuwekeza, akiangalia mazingira, uchafu, barabara mbovu hivi, mateja, manini, umeona wapigaji wengi, uongo uongo mwingi, anaona hapa siwezi nikawekeza hapa.
Those are condos.
Nikiwekeza hapa pesa yangu yote inaenda kwenye, kama naitupa kwenye choo tu. Sina chochote nitachopata in return. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku unapata wawekezaji ni wale wale akina Mo, akina Bakhresa, sababu watoto wamezaliwa pale pale, wamekuwa pale pale, utajiri wameutengeneza pale pale. Akina Diamond wametajiriwa, lakini wawekezaji kutoka nje, wazungu sijui wa wapi, sijui Waarabu, wengi wanakuta hawawekezi pesa za kutosha. Hata kama wanakuja kuwekeza wanakufungua viduka tu vidogo vidogo vya Kariakoo kuangalia uchumi utakuwaje, lakini hawawekezi pesa za kutosha. Nataka wawekezaji wanaweka mabilioni ya dola anaweka Tanzania hapo. Wow. Amazing.